Kujitoa katika imani, katika wokovu. Wakati huo mwimbaji akasema, hĩrĩa atheru magacemania niĩ ndahoya Ngai ngakorwo ndĩho. Yaani wakati watakatifu watafunguliwa, nimeomba Bwana mimi nikawe ni mmoja wa hawa ambao wataingia mbinguni, niwe mmoja watakaohesabiwa ya kwamba wameshinda vita, wameshinda matatizo, wameshinda mambo ya dunia na wamefika mikononi mwa Bwana salama, katika jina la Yesu. Neno la asubuhi ya leo tunaenda kuliangalia, maana neno la Mungu ni mkate wa uzima. Bwana asifiwe sana. Nataka tuangalie habari ya maombi yanayogusa moyo wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana tuko hapa na tunataka tuguze moyo wa Mungu, tunataka tupenye, tunataka tuonekaniwe na Bwana, tunataka abadilishe mambo yetu, tunataka tutembee na yeye, tunataka atusaidie katika hali zetu, katika maisha yetu. Tunataka kuona mabadiliko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunataka tuone mabadiliko katika maisha yetu. Tunataka tuone mabadiliko katika kanisa la Bwana. Maana Mungu huyu yuko na yeye yu hai na bado anafanya mambo katika maisha ya watu katika jina la Kristo Yesu. Tunaenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy 9. Wacha tusome Deuteronomy 9 and verse 18. Kumbukumbu la Torati mlango wa 9 na mstari wa 18. 18 hadi 20. 9 mstari wa 18 hadi 20. Biblia inasema, nikaanguka nchi mbele za Bwana siku 40 usiku na mchana, kama pale kwanza, sikula chakula wala kunywa maji kwa sababu ya makosa yenu yote mliokosa kwa kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, kwa kumkasirisha. Kwa kuwa niliogopa hasira na makamio aliyowakasirikia Bwana kutaka kuangamiza. Lakini Bwana alinisikiza wakati huo, nao Bwana akamkasirikia sana Haruni, akataka kumwangamiza. Nikamwombea Haruni, naye wakati huo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunataka tuangalie habari ya maombi yanayogusa moyo wa Mungu. Maana Biblia inasema hapa taifa la Israeli walikuwa wametenda maovu, walikuwa wameenda kinyume na mapenzi ya Bwana. Lakini mtumishi wa Mungu Musa anatuandikia na anasema kwamba alienda mbele za Bwana kwa sababu ya maovu ya watu wa Mungu. Alijifunga, alikataa kukula, alienda mbele za Mungu. Na hapa Biblia inasema kama hapo mwanzo Musa alikuwa amepanda mlimani kukiwa shwari na kukiwa na amani. Bwana alimuita aende mlimani na akaenda kule siku 40 akamuomba Bwana, na alipomuomba akampatia zile ambazo ni sheria, akampatia maandiko, ubao awapelekee watu. Lakini aliposhuka alikuta watu wameenda kinyume, wametengeneza mungu mwingine, wakamuinamia. Watu walisukuma Harun, walimwambia sisi hatutaki kwenda hivi, tunataka Najua walimsukuma wakamwambia Harun, tujengee Mungu ambaye tunaona. Tunataka utujengee Mungu ambao tunaona. Harun akasukumwa. Aliposukumwa akajenga, akawaambia leteni dhahabu, leteni fedha, akasimamisha ndama. Sasa wakawa wanacheza, wakawa wanaiabudu, wakawa wanainua. Na hapo Bwana akakasirika, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Lakini maandiko inasema baada ya hayo Mungu alimtumia mtumishi wake akarudi tena. Haleluya! Akarudi tena kwa Bwana, na maandiko inasema muda wa siku 40 tena akaomba akimsihi Bwana ya kwamba ninaombea watu hawa, Bwana usiwachukulie makosa, Bwana ninakuomba ukawasamehe, Bwana ninaomba kwamba ukawatendee, ya kwamba ukasimame nao kama vile ahadi zako zilikuwa, ya kwamba utatuchukua katika nchi ya ahadi. Ninakuomba Mungu ya kwamba usiwamalize, ya kwamba Bwana ukawalinde, ya kwamba ukabadilishe njia zao, ya kwamba ukawatetee watu wako. Katika muda wa siku 40 Musa hakula wala hakunywa, alikuwa mbele za watu wa Mungu anatetea maisha yao, anaombea maisha yao, anasema Bwana wa uzima, wewe ambaye ulianzisha kazi hii ya kututoa utumwani, wewe ambaye ulitembea na sisi hata leo Bwana, tunakuomba ukatembee tena hata sasa Mwokozi, tunakuomba ukaturehemu katika njia zetu. Bwana ninakuomba. Na maandiko inasema ya kwamba Mungu alimsikia. Bwana asifiwe sana. Mungu alibadilisha hasira zake juu ya Israeli. Alisikia mtumishi wake akabadilisha hasira zake, na hata hapo akasimama pia juu ya Haruni ambaye alikuwa sehemu ya ukuhani, lakini alikuwa amefanya kinyume na ile masharti ya Jehova Mungu, kwa sababu Jehova Mungu anataka tumwabudu kama Mungu wa pekee, anataka tumpatie nafasi kama Mungu wa pekee katika maisha yetu, ya kwamba tukamwogope yeye, tukamche Mungu wetu, tukampe nafasi katika mioyo yetu na katika maisha yetu, tukamtambue kama Mungu. Haleluya! Na tukamweke kwa nafasi yake. Haruni alishindwa kuweka Mungu kwa nafasi yake. Watu walipoinuka, watu walipomwendea, alisahau Mungu, akaona watu walipomsukuma akasema, sasa nimekubali habari zenu, leteni tufanye vile mnataka, leteni tutengeneze ndama. Lakini mambo haya hayakumpendeza Mungu. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linasema ya kwamba Musa aliposimama aligusa moyo wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na hata katika mchana wa leo nimeleta ujumbe huu ya kwamba maombi yanayogusa moyo wa Bwana, kwa sababu huyu alimuomba Mungu akasikia. Haleluya. God answers our prayer. Mungu anasikia maombi yetu. Mungu husikia na kujibu maombi. Na inaonyesha kwamba Musa aliposimama mbele za Bwana, Mungu alisikia. Mungu alibadilisha. Haleluya. Mungu aliingilia kati, aliwasamehe, alisikia hata ile ukuhani ulikuwa umeenda kinyume. Mungu alisimama akasema, sasa mimi nimesikia kwa maombi ya wana wa Israeli, hata nimesikia kwa sababu ya Haruni, wakasamehewa. Jina la Bwana libarikiwe. God hears our prayers. Wakati tumenyenyekea kwake, wakati tumemuita kwa utakatifu, wakati tumemuita kulingana na neno lake, wakati tumesimama tukijielewa mahali ambapo tumetoka na mahali ambapo tunakwenda, tukimpa nafasi kama Mungu katika maisha yetu, Jehova ana uwezo wa kutusikia akiwa mbinguni.
Moyo wa Mungu. Haleluya. Tunaweza kuguza moyo wa Mungu. Unajua mapenzi ya Mungu ni kwamba akatusaidie. Mapenzi ya Bwana ni kwamba akatubadilishe. Ya kwamba mapenzi yake ni kwamba akatutie nguvu. Lakini mpendwa, wewe unamuita Mungu wa aina gani? Je, umefungua moyo wako kwa Mungu tu uitane, ama umempea Mungu nafasi ukijua he is unchangeable God? Yeye ni Mungu asiyebadilika. Yeye ni Mungu wa kuogofya. Yeye ni Mungu wa ajabu. Yeye ni Mungu wa mamlaka. Yeye ni Mungu wa uwezo wote. Yeye ni Mungu ambaye akisema neno hakuna wa kuzuia. Yeye ni Mungu ambaye amejawa na ghadhabu. Yeye ni moto ulao. Yeye ni Jehova, Mungu asiyebadilika. Je, bado unamuona kama Mungu huyo asiyebadilika? Je, unamuona kama Mungu wa kuogopa ama umemzoea? Je, unamuona kama Mungu ambaye ni wa kutisha ama bado umemzoea? Unasema mimi nikiwa na Yesu mambo ingine sijali. Musa alienda akalipa gharama. Haleluya. Kwa sababu ya watu. Nataka kuambia kwamba leo Mungu anaweza kuguswa na moyo wa mtu na anaweza kubadilisha mambo kwa wale watu wanamuumba nafasi kama Mungu katika maisha yao. Elewa ya kwamba Musa si kwa uwezo wake, si kwa nguvu zake ambao alifanya mambo haya, ni kwa uwezo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni kwa uwezo wa Bwana mpendwa. Hata wale wanaenda hata leo, hata ukipelekwa leo mahali Musa alikaa 40 days and 40 nights, you cannot, hakuna mtu amewahi enda hapo. Mchana nasikia hakuna hata wale wasomi wa Biblia wanaenda kutembea hiyo safari ya Biblia, wakifika mlima Sinai mahali Musa alikuwa anafanya maombi, huwezi enda. Lakini Mungu alimwezesha mtumishi wake. Bwana asifiwe sana. Alimsaidia Musa, alikaa hapo 40 days 40 nights, alifunga akaomba. Kuna uwezo katika jina la Bwana. Kuna uwezo, kuna nguvu za ajabu, kuna nguvu za kipekee. Wahubiri wanaenda hapo, wanatuambiaga wale wamewahi enda hapo, wanasema unapanda usiku. Mount Sinai huwezi panda mchana, utachomeka, utamelt. Wanapanda usiku na wanaenda mbio. Watu ambao wako na misuli ndio wanafikaga huko, wengine wanakwama njiani. Wanaenda haraka haraka, wakati jua limefanya nini? Limeenda chini. Wanakazana wafike hapo, na wanapofika juu hawachukui muda mrefu, maana wanafika karibu kukikucha asubuhi, na wakikaa kaa hapo kidogo, jua linaanza kukuja, wanaanza kushuka. Kushuka kwa likikuja utamelt huko juu. Lakini Musa, kwa sababu ya nguvu za Jehova, kwa sababu ya upako wa Bwana, kwa sababu ya neema Bwana alikuwa ameachilia maishani mwake, alipanda na akakaa huko siku 40 na usiku 40. Kwa sababu nini? Jehova Mungu alikuwa katika upande wake. Kwa sababu Jehova Mungu alikuwa amempendelea. Kwa sababu Jehova Mungu alikuwa amempatia neema na alikuwa amempatia kibali katika jina la Yesu. Leo hii tukiwa watakatifu wa Bwana, tumepewa uwezo, tumepewa nguvu kupitia kwa jina la Yesu. Tuna uwezo wa kusimama na kumkabili Bwana na kumwomba Bwana Yesu kwa yale mambo hayawezekani kwa watu wengine, kwetu kanisa yanawezekana. Yale mambo ambayo yanashinda wengine, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo ametupatia neema ya kwamba tunapotembea katika maisha tunaweza gusa moyo wa Mungu akiwa mbinguni, na maisha yetu yanaenda sawasawa na jinsi yeye anataka akiwa kule mbinguni. Tunaweza mugusa moyo wa Mungu tukiwa hapa katika ulimwengu, kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye anaweza kuguswa na moyo wa mwanadamu. Mungu ni Mungu ambaye anaweza kuguswa na maisha ya mtu, yakimugusa habaki yule wa kawaida tena. Wewe ukigusa Mungu, ukigusa moyo wa Bwana, ukigusa Lazima ubadilike. Lazima kuwe na mabadiliko mpendwa. Lazima kuonekane nguvu katika maisha yako zisizo za kawaida, zinazofanya kazi kwa wale ambao wanagusa moyo wa Mungu. Wale wanagusa moyo wa Mungu husamehewa. Wale wanagusa moyo wa Mungu hubadilishwa. Wale wanagusa moyo wa Mungu wana nguvu ambazo sio za kawaida, zinatembea nao katika maisha yao. Hawaishi kwa uoga, hawaishi kwa hofu, maana Bwana ameshuka katika maisha yao. Maana Bwana ameonekana katika njia zao. Maana Bwana amewamulikia, wameng'aliwa na nuru ya Bwana. Wanapotazama wanaona Mungu, wanapotazama wanaona Yerusalemu mpya, wanapotazama wanaona msalaba wa Bwana uliowaokoa. Wanajua mahali nguvu zao zinatoka, wanajua mahali uwezo wao ulipo, wanaelewa hawa ni wasafiri na wapitaji katika ulimwengu. Wanaelewa kwamba hawa ni sehemu ya urithi usionyauka. Wamepandwa katika neema, wamepandwa katika utakatifu, wamepandwa katika umilele. Wameingia, wamehama mautini, wameingia uzimani. Maana Mungu anatawala, Mungu anatawala. Oh, na kama Mungu anatawala, hali zingine zote zikae chini ya miguu yetu. Wacha tumuinue Kristo, wacha tumuinue Yesu na tumpe utukufu kama Mungu. Haleluya! Wacha Yesu aitwe Yesu, wacha Bwana aitwe Bwana, wacha watu wengine wakuwe ni waongo, lakini neno la Bwana linasema watu wote ni waongo, lakini Jehova atabaki kuwa wa ukweli, atabaki kuwa mwaminifu, atabaki kuwa wa nguvu katika maisha yetu, atabaki kuwa wa uwezo katika njia zetu, atabaki kuwa mfalme anayetawala, anayetenda, anayeinua. Wewe ulio chini, tegemea mkono wa Bwana unaoinua wanadamu, na yeye atakuinua. Tazamia uwezo wa Kristo katika jina la Yesu. Mtazame Kristo, mtazame Yesu, mtazame Yesu mwana wa Mungu. Yeye ameleta wokovu, ameleta msamaha, ameleta amani, ameleta uzima wanaomtafuta. Na tunaweza kugusa moyo wa Mungu kanisa, tunaweza kugusa moyo wa Mungu kanisa. Wewe tayarisha moyo wako, tayarisha moyo wako. Siku tunaishi ni siku ambayo ni karibu sana na kurudi kwa Yesu. Ni sana sana kuliko vile tuliamini, sana sana kuliko vile tuliamini. Wewe usibebane na mambo, weka mambo kando. Wewe usibebane na visirani ya dunia hii. Wewe wacha, weka kando. Wewe wacha tukimbie mbio, mbio ya kumuona Yesu, mbio ya kunyakuliwa kwa kanisa, mbio ya kuweka imani, mbio ya kumuona Roho wa Bwana akitusaidia katika jina la Yesu. Tuna uwezo wa kugusa moyo wa Mungu katika jina la Yesu. Maombi yetu sio bure, maombi yetu sio kawaida. There is God in heaven. Kuna Mungu mbinguni ambaye anafanya kazi hapa duniani na ana uwezo wa kubadilisha mambo yote katika jina la Yesu. Mungu asiyebadilisha, tuachane na yeye, tumkumbatie Mungu anayebadilisha, Mungu ambaye anatembelea watu, Mungu ambaye anatendea watu miujiza katika jina la Yesu. Haleluya! Hata leo, hata leo, hata leo anabadilisha. Bwana asifiwe sana. Na ninaongea mambo ya bana ya mwaka. Imetuambia there shall be divine expansion. Kutakuwa na divine expansion in our lives. And this is our word. This is my word. If it is not yours, kama sio yako ni yangu. Mimi ninaamini this year there shall be a divine Kutakuwa na uungu ambao utakuwa ukifanya kazi katika maisha yangu, katika maisha yako. Ukiamini hiyo roho inatoka kwa Bwana, inaingia katika maisha yako, inaanza kufanya kazi katika nyumba yako, katika biashara yako. Jehovah will meet your need, kwa sababu tuna uwezo wa kugusa moyo wa Mungu katika jina la Yesu. Hapa inategemea vile utajiweka, vile utachukua, vile utaona maoni yako. Maoni yako inaweza kuwa it is valid. Unajua Mungu akiona wewe hauna haja na yeye, hajilazimishi kukuja kwako. Anasema ni sawa ndugu, endelea pigana vita. Lakini watu wanaomuita, watu wanaomhitaji, watu wanaomtafuta, ataonekana kwao, atawasaidia, atawapatia neema, atawabariki katika jina la Yesu. Wacha kanisa tuamini huu ni mwaka wetu wa kubarikiwa, wa kumuona Mungu katika njia ya kipekee. Haleluya! Kama Musa, angĩkorwo Musa aikarire kĩrĩma-inĩ kũu kwaraga riũa sio siku mbili na hakukuwa na maji. Unajua hakuwa na maji na hakukula, hivyo ndivyo Biblia imesema, lakini alisurvive. Mungu alifanya neema inayoleta uzima na uhai ikakae ndani ya maisha ya mtumishi wake. Hiyo ndiyo neema ambayo Kristo alileta kwa sababu yetu, ya kwamba mahali ambapo hakuna uzima ndani yetu alileta aweke uzima, alete amani, alete uponyaji, yaani akupatie victory, akupatie ushindi kinyume na nguvu zote na mamlaka yote. Unajua Biblia inasema vita vyetu sio dhidi ya mwili na nyama, lakini zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Haleluya! Hata kuziharibu, si kuangusha tu na kuharibu, even to destroy. Haleluya! Ya kwamba uwezo wa Bwana unaposhuka sio kuja kupembelezana na hali tu, unakuja kuleta kitu kinaitwa mabadiliko. Inakuja kuleta mabadiliko. Na neno la Bwana katika kitabu cha James 5:17, Yakobo, Biblia inatuambiaga ya kwamba Elijah alikuwa mtu kama sisi. Yaani inanichanganya moto sana. Alikuwa mtu kama sisi. Alikuwa kama wewe, vile unatembeaga, vile unakula ugali. Elijah ahana gogo. Alikuwa the nature ambayo alikuwa amebeba ni hiyo tu, alikuwa mwanadamu kama wewe. Lakini kile alifanya, maombi yake yaligusa moyo wa Mungu. Ya kwamba alipoomba, aliomba Mungu akasikia, na alipoguswa na maombi ya Eliya, miaka 3.5 hakukunyesha. Mungu alisikia. Mungu alisikia na akajibu. Na aliposhuka, Biblia inasema nini? Eliya huyo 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 tu ambaye alifunga mbingu alienda kuomba tena mvua inyeshe. Lakini alipoenda kuomba mvua inyeshe, haikuwa rahisi. Aliomba akasukuma, aliomba akaitana, alipiga magoti akamwambia Bwana, shuka, leta mvua, ninakuomba Jehova, shuka. Akamwambia mtumishi, enda angalia. Mtumishi anaenda, anakimbia, anaangalia, anakuja, anamwambia pana, bado bado sijaona kitu chochote. Jehova anasema ya kwamba huyo jamaa alikuwa kama sisi. Haleluya! Anaanguka tena. Alikuwa na imani. Lazima watu wanaogusa moyo wa Mungu ni watu wa imani. Haleluya! Alikuwa na imani. Anasema hujaona kitu, sawa. Anaitana, anaitana, anamwambia go and anaangalia sasa. Anaenda, anakuja tena, anamwambia ona leo gutiri, hata sasa hakuna. Anamwambia namna gani? Jehova ni Mungu anayebadilisha. Jehova ni Mungu anayesikia.
Aliomba akamwambia enda angalia. Na alipoangalia akasema sasa nimeona. Nimeona kawingu kidogo kanatoshana mkono wa mtu. Hiyo mvua inaweza nyesha kweli? Ni kama huyu mtumishi alikuwa anataka kumvunja moyo, anamwambia hiyo itanyesha kweli? Akamwambia ambia Ahabu saa hii akimbie, kwa sababu ile mvua itanyesha ni ile mtawahi ona. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbe hatuhitaji ishara kubwa, tunahitaji ishara ndogo kutoka kwa Jehova, na yeye tukimwamini atatembelea maisha yetu. Akamwambia ambia Ahabu akimbie, kwa sababu Jehova anaenda kutenda mambo makubwa. Na wakakimbia kwa farasi zao. Lakini neno la Mungu linasema Mungu aliweka mtumishi wake nguvu, akakaza viuno vya Eliya. Ayayaya. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu alikazwa viuno, akaweka mbio, akaenda kwa nguvu za Bwana. Alifika Yezreeli mbele ya mfalme Ahabu. Ahabu na farasi zake wanakuja, wanaenda kutumia nguvu zao na uwezo wao, wanaendelea kwenda, lakini mtumishi wa Bwana kupitia kwa uwezo wa Roho alibebwa na Jehova Mungu akampeleka Yezreeli. Walimkuta Yezreeli, anawaambia poleni kwa kunyeshewa, poleni lakini mmefika. Niĩ nginyire tene. Jehova ana uwezo wa kukupatia speed ya kutembea kwa uwezo wake. Wakati utagusa moyo wa Mungu, wakati utagusa moyo wa Jehova, ako na uwezo mwingi wa kubadilisha hali na mambo ambayo unaona ni mlima, ako na uwezo wa kuyaondoa katika jina la Yesu. Si Yesu alisema tuna uwezo wa kuondoa milima na kuiambia ihame, iende ianguke huko mtoni. Unajua sio ile milima, sio ile milima ya manga, ni ile mambo tunakutana nayo kama walokole, yale mambo mazito, yale mambo yanakutukuta katika maisha. Hiyo ndiyo Bwana Yesu alitupatia uwezo ya kuiambia tokeni mbele zetu, sisi ni wateule. Hey, unaambia magonjwa hama katika jina la Yesu. Unaambia catch fire katika jina la Yesu. Hey, hauhitaji ishara kubwa, unahitaji kuwa na Yesu moyoni. Unahitaji kumwamini Bwana, unahitaji kujiweka sawa, unahitaji kujua neema hii inafanya kazi namna gani. Kwa walokole wa Mungu itakuwa tofauti. Haleluya! Kama Mungu anasaidia hata watu wa huko nje, anawasaidia. Sembuse watu wanaitwa walokole, watu wameokolewa. Je, wakimuita anaweza kusikia namna gani? Neno linasema hata kama sisi, unaona vile sisi tunakuwa wanadamu namna hiyo, hata kama tukiombwa na watoto wetu mkate tuwezi wabadilishia, tuwapatie jiwe. Wala wakituomba samaki tunaenda tunahakikisha ni fish tumelete. Anasema na Mungu wetu wa mbinguni na Baba wetu wa mbinguni, je, tukimuomba atatupatia aje uwezo wa Roho wale ambao wanamuita kila wakati? Tukigusa moyo wa Mungu. Oh, tukigusa moyo wa Mungu, kila kitu tunafanya tutagusa moyo wa Mungu, na ndio maana tunakazana. Maybe tuko kwa step ya tatu, ile Elia alikuwa anatafuta kuona ishara na kuambia pengine uko kwa hiyo stage, usife moyo, endelea kusukuma maombi, endelea kumuita Bwana katika maisha yako, atakuja kwa wakati wake. Maybe you are in stage 4. Unaita, unamuuliza, unaona ona wori andu ni marakuna ngoro marakwira we wagiteire network. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana alikuwa na uwezo wa kubadilisha. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linasema hivi, Mungu wala akienda mahali anaweka alama, anabadilisha mambo.
Katika jina la Yesu. Samueli wa pili inasema kuna mtu hapa. Samueli wa pili inasema kuna mtu hapa alitembelewa na uwepo wa Bwana, mambo yake ikabadilika kabisa. Samueli wa pili mlango wa 6. Mlango wa 6 na kuanzia mstari wa 11. Samueli wa pili. Bwana asifiwe sana. Mlango wa 6 mstari wa 11. Kulikuwa na jamaa hapa, Mungu alitembea kwake kwa njia ya agano lake. Na maandiko inasema hivi. Samueli wa pili 6 mstari wa 11 inasema kwamba sanduku la Bwana akalitia katika nyumba ya Obed-Edom Mgiti muda wa miezi 3. Naye Bwana akambarikia Obed-Edomu na nyumba yake yote. Kisha mfalme Daudi akaambiwa ya kwamba Bwana ameibarikia nyumba ya Obed-Edomu na vitu vyote Kisha mfalme Daudi akaambiwa ya kwamba Bwana ameibarikia nyumba ya Obed-Edomu na vitu vyote alivyo navyo kwa ajili ya sanduku la Mungu. Daudi akaenda akalileta sanduku la Mungu toka nyumba ya Obed-Edomu mpaka mji wa Daudi kwa shangwe. Hata ikawa watu waliochukua sanduku la Bwana walipokwisha kwenda hatua 6, akachinja ng'ombe na kinono. Daudi akacheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote. Na Daudi alikuwa amevaa naivera ya kitani. Basi Daudi na nyumba yote ya Israeli wakalileta sanduku la Bwana kwa shangwe na kwa sauti ya tarumbeta. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema ya kwamba sanduku la Bwana liliwekwa kwa jamaa moja Mgiti. Baada ya Daudi kuliendea sanduku la Mungu, aliliendea alilete Yerusalemu, lakini katika njia kulipatikana shida ya kwamba ng'ombe ambao walikuwa wamebeba lile sanduku la agano waliendelea na ile gari ya ng'ombe ile ilikuwa inafurutwa, ilipungua, yani Kiswahili ni kupungua ama Yani ilipo kuungua, yani kuna jamaa alikimbilia kusaidia, akaona sanduku litaanguka, akakimbia, akaenda kulisikilia. Bwana akamgonga huyo jamaa akafa. Daudi akiwa mtumishi wa Mungu akasema, na hii uwepo wa Bwana, kwani kuna mambo ingine inaweza kuja hapa katikati? Akaogopa sana, akaogopa mambo ya Mungu, akaogopa jina la Jehova, jinsi liko na uweza mwingi. Kama mtu anaenda kusaidia sanduku anagongwa na Mungu. Kwa sababu gani? Pengine huyu jamaa hakuwa kuhani na anaenda kushikilia, hakuwa amejitakasa, akanyoroshwa na Mungu. Mungu hasaidiagwi, anajua kujisaidia. Haleluya. Maandiko inasema hatuko hapo, tuko mahali ingine ambapo inasema huyu Daudi akasema, sasa sitaenda na hii sanduku, wacha niliweke katika nyumba ya Obedi Edomu. Wakaomba huyo Mgiti, wakamwambia situweke hii sanduku kwako, hii sanduku la Mungu. Bwana asifiwe sana. Nimesema kwa Mungu kuna nini? Kuna kubadilishiwa mambo. Haleluya. Kwa Mungu kuna kubadilishiwa mambo. Unapokaa na Mungu, unapotembea na Mungu, unapoenenda na Jehova, anabadilisha mambo. Hebu imagine, alibadilisha kwa huyu, hakuwa Hiyo safari ya watu hao walienda kuleta sanduku, lakini sanduku limewekwa kwake. Maandiko inasema katika muda wa miezi 3. Hebu sikiliza mpendwa, miezi ngapi? Mungu alikuwa amebariki jamii ya Obedi Edomu. Alikuwa amebariki maisha ya Obedi Edomu. Amebadilisha historia. Haleluya. Alikuwa amebadilisha mambo katika nyumba ya Obedi Edomu. Amebadilisha familia yake. Ameibariki. Ameonekana. Mpaka habari ikatoka huko. Ikamkuta Daudi akiwa wapi? Yerusalemu. Ati niwe kule twatigire ithandũkũ. Unajua mahali tuliacha uwepo wa Bwana. Unajua wakati huo sanduku la Mungu ndio lilikuwa linaenda na uwepo wa Bwana. Mungu alikuwa amewapatia kama ishara ya uwepo wake kutembea pamoja nao katika maisha yao. Kwa hiyo walipoweka hapo, waliacha uwepo wa Bwana hapo katika nyumba ya Obedi Edomu, na maandiko inasema katika kipindi kichache sana kia miezi 3 mambo ilikuwa imebadilika mpaka historia inaenda taifa mzima la Israeli, inafikia Daudi akiwa State House, inamwambia vile mambo imefanyikana sasa. Jehova mambo amefanya huko kwa Mgiti, wewe mfalme bado unakaa hapa. Mfalme aliposikia mambo inaenda vizuri, akasema, alipanga jeshi 30,000, watu 30,000, akawaambia tumoe, twende twende tukachukue sasa sanduku. Haleluya! Walipoenda kuchukua sanduku, walikuwa na wimbo mbele za Bwana, walijua Jehova sio Mungu wa kuchezewa, ni Mungu ambaye anamaanisha, akimaanisha kubariki anabariki. Haya, akimaliza kuondoa anaondoa. Kama aliondoa ule tukaomba, sasa amebariki huyu mwingine. Wacha tumwamini ya kwamba tutaenda na uwepo wake Yerusalemu. Biblia inasema walikuwa wanakanyaga hatua 6. Wanasema hapo tutolee Mungu wetu sadaka kwanza. Hatua 6 wanasema tutoe sadaka. Wanakanyaga zingine 6 wanatoa sadaka. Hiyo safari yao ya kwenda kule Yerusalemu, Jehova, maana walikuwa wanamtambua Mungu ambaye akiwa katikati sasa ya watu anabadilisha mambo. Wakafanya vitu tofauti, wakasema sasa safari hii si kwenda tuna sanduku. Saa hii ni kumtambua Mungu. Haleluya. Saa hii ni kumtambua Mungu. Hiyo ndio maana walikuwa wanatoa sadaka. Wanasema tunakutambua huko katikati yetu. Tunakutambua huko hapa na unaendelea kufanya maajabu. Walipoingia katika ule mji wa Yerusalemu, Biblia inasema kulikuwa na shangwe. Watu walifurahi, watu walimuinua Bwana, watu walimtukuza Jehova, watu walikuwa na shangwe. Nataka nikuambie kile Mungu ambacho anapanga juu ya maisha yako, juu ya destiny yako, ni ya kupatia furaha, ni ya kupatia amani, ni ya kupatia ushindi. Na huwezi ukabeba uwepo wa Bwana. Hili jina la Yesu hatutalibeba bure. Hatutalibeba bure. Jina la Yesu hatutalibeba bure. Atekwacemania tukauga mwathani agocwo tu. Iko zaidi ya hiyo. Iko zaidi ya hiyo. Lakini ni nani anagusa moyo wa Mungu? Ndiyo Mungu ashuke afanye mambo katika maisha, kwa sababu inakutegemea. Wakati inafika sasa hapo mahali sasa ya kuencounter na Mungu, wakati sasa ya kugusa Mungu, wakati sasa ya kuondoka na Mungu, wakati sasa ya kufanya vitu vya kiroho, wakati sasa ya kutangaza mambo katika imani, mambo katika maisha. Unajua wakati sasa unajiposition. Haleluya. Unajua Daudi aliona ni kama siko right, siko kwa position yangu. Kama Mungu ameanza vita hapa, wacha nikajitengeneze kwanza. Wacha niwachane na maneno ya Mungu. Wacha nikatengeneze mambo yangu. Akaenda kutengeneza mambo, na katika miezi 3 ripoti ilikuwa imekuja, mambo iko sawa. Haleluya.
Mambo iko sawa, uwepo wa Bwana sasa tuendee katika jina la Yesu. Unajua lazima wakati mwingine ndio uguse moyo wa Mungu, utengeneze mambo yako. Haleluya. Utengeneze njia zako, utengeneze moyo wako, utengeneze imani yako, ujiweke sawa mbele za Bwana. Na sasa ukuwe tayari kupokea mambo ya mbinguni, kupokea mambo ya kiroho, kupokea nguvu za Bwana. Ziko hata leo ziko. Unajua je, unajua tuko hapa Kisii Town na mtu mwingine ako mahali ingine duniani na ako na shida kama ile uko nayo, lakini leo kabla jua lijaenda huko chini, kwa sababu amejitengeneza mbele za Bwana, ataomba na ataenda na risasi yake nyumbani. Na kuna mwingine yani ngothimira Ngai, yani watu wanayoenda kwa Bwana lazima waamini. Unajua Biblia inasema nini katika kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 6? Inasema kujitayarisha kwetu lazima kwanza tuamini ya kwamba yuko. Na ukiamini yuko, uwepo wa Bwana upo. Uamini unapoenda kumwomba, ile kitu unahitaji wewe, sio kile kitu tunahitaji, ile kitu wewe unahitaji ako nayo. Bwana asifiwe sana. Hata vile ninahubiri hapa, mambo yetu hayafanani. Shida ulio nayo sio ya huyo jirani, hata sio yangu na sio ule ndugu. Mambo yetu ni tofauti, lakini kila mtu na ombi lake. Ndiyo tuguse moyo wa Mungu, lazima tuelewe ya kwamba yuko na ya kwamba katika imani tunajua atatupatia kile ambacho tunamuomba. Haleluya. Na atafika kwetu katika njia tofauti tofauti tofauti. Bwana asifiwe sana. Unajua, jitoe kwa Mungu, jitoe kwa Mungu, tumikia Mungu, fanya kazi yake, wachana na mambo ya hiyo ingine, atashughulika. Bwana asifiwe sana. Ni Mungu atakubadilishia maisha, atakubadilishia mambo. Mungu anabadilisha. Alipoingia kwa huyu Mhiti alileta mabadiliko. Alipoingia huko miezi mitatu kulikuwa mabadiliko. Usishangae kuona ndugu hapa, kuona dada hapa akibadilishiwa mambo. Maana God is in the business of changing the life of men. Ako kwa biashara ya kubadilishia watu mambo yao. Ako kwa biashara ya kubadilishia maisha ya watu. Wewe usilimiti Mungu, usiweke kwa klasi ya watu. Wewe usiamini Mungu ambaye anawekwa kwa klasi, kwa level ya watu. Muamini kama Jehova, mpatie moyo, mguse Mungu. Wacha, nimesema maombi yanayogusa moyo wa Mungu. Haleluya! Gusa Mungu, gusa Mungu na atabadilisha maisha yako, atabadilisha hali zako, atabadilisha jamii yako. Mungu ndiye alibadilisha jamii ya huyo jamaa alipomwamini ya kwamba I can. Unajua hakuwa kwa hiyo nafasi, lakini alikubali, alisema leteni hiyo sanduku la Mungu likae kwangu. Bwana asifiwe sana. Hata kama hakuwa ameenda sana kujua mambo hiyo, alikubali akasema, come God, come in our life, ingia Bwana. Bwana, ingia katika kazi zangu, ingia katika njia ambazo ninapitia, kwa sababu vile utakavyompa Bwana moyo, hivyo ndivyo atakugusa. Bwana asifiwe sana. Na hakuna dhambi Mungu asamehe, hakuna kosa Mungu asamehe. Ni vile wewe unajiweka kwake, ni vile wewe unaona. Lazima ukate kauli ya kugusa moyo wa Mungu ndio aingie katika maisha yako, akubadilishe, ajionyeshe Mungu wa uwezo, Mungu wa nguvu, Mungu wa utukufu, kwa sababu hata sasa anafanya.
Hata leo anatenda. Haleluya. Kuna silaha ambazo shetani anatumia ili kuvunja watu moyo, ili kuhakikisha watu hawaendelei, ili kuhakikisha kwamba watu hawafikii malengo ya Mungu. Na silaha hizo zimenukuliwa katika Biblia, na Biblia inatuambia ya kwamba njia yetu ya ushindi ni wakati tutaweka tumaini letu kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na Biblia katika kitabu cha Deuteronomy 31, Deuteronomy 31, Kumbukumbu la Torati, turudi tena 31. Maana silaha zipo ambazo shetani anatumia kugandamiza watu wa Mungu. Na hapa hawa waliambiwa, wakateguliwa mitego. Deuteronomy 31:24 ndiyo Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 24. Maana huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Bwana asifiwe sana. Kumbe kuna jambo ambalo linatupasa tufanye. Tunapofanya hesabu ya plus minus, tunasumbuka katika mioyo yetu, lakini tumemngoja Bwana, lakini tumemwaminia Bwana. Biblia inasema tumutwike fedheha zetu, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa sababu yetu. Haleluya. Kuna uwezekano hakuna mtu anasumbuka katika hali ambayo unapitia. Hakuna mtu amejua ni nini unapitia. Lakini Biblia inasema ya kwamba utwike Mungu hizo fedheha zako, hiyo masumbuko inakusumbua. Twika Mungu, mupatie, gusa moyo wa Mungu, mwamini yeye kwa ujasiri, mwamini ya kwamba aliposulubiwa alibeba masikitiko yako, alibeba aibu yako, alibeba laana yako, alisulubiwa ili wewe kwa nafasi yake upate uzima na ushindi katika jina la Yesu. Haleluya. Unajua mpendwa, kumbe Mungu anashughulika. Mungu alipotuokoa, kumbe tunaonaga kama alirudi mbinguni. Anashughulika kwa sababu yetu. Haleluya. Anashughulika juu ya maisha yako, vile utasimama, vile utaendelea, vile utabarikiwa, vile utapiganiwa vita. Mungu anashughulika. Biblia inasema sasa ni kwetu kumpatia fedheha zetu, maana anashughulika kwa sababu yetu. Pale neno likasema tusiogope, tuwe na moyo wa ushujaa, maana Bwana ako katikati yetu ili atusaidie. Bwana asifiwe. Je, utamwamini Mungu katika mchana wa leo? Je, utamwaminia mambo yako? Je, utakuwa na ujasiri kwenda katika kiti cha rehema na kumwambia God, I want to see your grace. I want to touch you. Nataka nikuguse, nataka nikuone, nataka unirejeshe. Unaona, Musa alipoenda kutetea watu, Mungu alionekana. Mungu alikuja akawasaidia, hakuwapiga. Mungu alibadilisha mambo yao, akawasamehe na akawatoa katika shida zao, akaponya mpaka Haruni akasikia maombi mpaka ya Haruni. Musa alipoomba hata Haruni alipona. Bwana asifiwe sana. Leo tunataka tumwamini Mungu ya kwamba ako na jibu kwa sababu ya mambo yetu, ako na jawabu kwa sababu ya maisha yetu. Mwaminie Bwana. Pengine umejaribu haiendi through, umejaribu kuomba, mara ya kwanza uliomba, hata mara nyingine uliombewa, hata mara nyingine ukakabidhi shida zako kwa Bwana, lakini bado haujaona ishara. Ninakuja katika neno la Bwana katika mchana wa leo, nikuambia upige moyo konde, kwa sababu kuna Mungu mbinguni ambaye anashughulika kwa sababu ya maisha yako katika jina la Yesu. Huenda hata serikali haijui shida zetu, Wananchi huenda hata majirani hawajui, lakini kuna Mungu mbinguni ambaye anashughulika kwa sababu ya maisha yetu. Na Biblia imesema tumutwike. Unajua kumutwika? Kama kumutwika, Saimo, hebu kuja. Saimo, kuja. Unaona hii? Sasa hii ni shida yangu. Shida yangu niko nayo kwa mkono. Lakini sasa kumutwika Yesu shida zetu, fedheha zetu hizo zitu zote, ni kumupatia na kumkabidhi kabisa. Tunampatia hivyo, tunamtwika. Tunamtwika huko mabegani mwake, tunamwambia beba shida zetu. Tumeleta sasa, wewe tumekuachia. Wewe na shida zetu, wewe na matatizo yetu, wewe baki na hiyo shida zetu. Sasa sisi tunataka kuwa huru, tunataka kutembea katika mambo yetu tukiwa salama. Maana tumekutwika shida zetu Yesu, tumekupatia fedheha zetu. Sisi sasa hatusumbuki tena. Wewe beba hiyo masumbuko yetu, wewe beba shida zetu, beba hiyo matatizo yetu. Sisi tumekutwika shida na matatizo yetu. Asante, Mungu akubariki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uko tayari kumpatia Bwana Yesu shida yako? Uko tayari kumpatia fedheha zako? Uko tayari kumwambia Bwana, sina mwingine wa kunisaidia, sina mwingine wa kumtegemea, sina mwingine hapa duniani kote, sina rafiki kama wewe Yesu, sina mwingine wa kumkimbilia, ni wewe nimekuja kwako, unibebee hii shida yangu. Ni wewe nimeletea wewe leo katika mchana wa leo, ya kwamba uniwezeshe, unitoe mahali niko, unisaidie, unitolee aibu, unipatie uwezo hata wakati niko nyumbani nipate raha na amani katika jina la Yesu. Na mambo haya mpendwa yanawezekana. Katika jina la Yesu tunaweza mtwika shida zetu.
Amen.
Kwa hiyo akakuja, kwa maana hiyo amesulubiwa ili atusaidie. Tusimame na miguu yetu katika jina la Yesu. Maana mchana wa leo